Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya jambo zito na linaloendelea sasa katika mitandao ya kijamii ni kumuhusu mchungaji wa Free Church pamoja na mke wake, nikimaanisha Masanja, ambao anasema we are free in Jesus. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vimetrendi sana katika mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakisambaza maneno ambayo kiuhalisia wengi hawana uhakika, lakini wengine wameona mpaka baadhi ya screenshots za baadhi ya mambo ambayo yameendelea. Mimi sipendi niende sana huko, lakini ukweli ni kwamba kuna sakata linaloendelea. Sasa tunafahamu kuna watu ambao tuende mbele turudi nyuma, huwa wao hawapitwi na neno, hawapitwi na jambo lolote, lazima kila kitu wazungumze na waweke wazi opinions zao, mawazo yao kwa ujumla. Sasa Mwijaku ni miongoni mwa watu ambao wamewatia katika simanzi tuseme baadhi ya watu, lakini wengine ni kama wameshamzoea, lakini alichokifanya ni kwamba wengi hawajafurahishwa hata kidogo, kwa sababu amemvaa mke wa Masanja na akaweka comment zake ambazo kila mmoja amekuwa na mawazo yake kutokana na kile alichokifanya. Amefanya nini Mwijaku? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, amemvaa vikali mke wa Masanja, lakini pia amempa pole Masanja na pia akawaonya baadhi ya wanawake ambao kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa na tabia kama hizo. Kwanza kabisa aliandika kwamba pole Masanja, na wakumbusha vijana, oweni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu, asiye na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema na waonya, mie mtu akinichezea kwenye utamu wangu, hata kama anajiua, yaani nitamfufua na muua tena na namfilimba ndiyo azikwe. Narudia, pole sana Masanja. Na wakumbusha vijana, oweni wanawake wenye ustahimilivu na uvumilivu kama mke wangu, asiye na tamaa za kijinga za ngono zembe. Sema na waonya, mie mtu akinichezea kwenye utamu wangu, hata kama anajua, yaani nitamfufua na muua tena na namfilimba ndiyo azikwe. Huku kote watu wengi hawajajaji sana. Wengi wamekuja kufika kwenye huu ujumbe wa kumweka mke wake kama ndiye kigezo kikubwa cha wanawake, I mean wanaume kutafuta mke. Kuna moja ya vitu ambavyo mara nyingi amekuwa akizungumza kumsifia mke wake, lakini kwa nini aseme tuoe wanawake ambao hawana tamaa za ngono zembe kama mke wake? Ni kweli huenda mke wake ni mstaarabu, ni mtu ambaye amekuwa katika misingi mizuri ambayo yeye anaiamini kwamba ni sahihi kabisa na inatakiwa kuwepo katika jamii yetu. Lakini swali la msingi na la kujiuliza ni kwamba ana uhakika gani na hayo mambo ambayo yamejitokeza kwa Masanja? Lakini mara nyingi wanasema anapenda maandishi ya Mwijaku kuliko anachokizungumza mdomoni. Leo pia alishare picha ambayo anaonekana akiwa na Shaffih Dauda na akaandika mambo mengi sana ya kuwatia moyo na kuwaelimisha watu wengine, akisahau kwamba kwenye Insta story yake ameandika maneno ambayo wengine hawajayapenda, na kutokana na kuona kwamba mke wake ndiye bora zaidi kuliko wanawake wengine wote katika ulimwengu huu. Kwanza alionyesha kwenye hiyo picha, aliandika picha tofauti tofauti ambazo amepiga na Shaffih Dauda. By the way, alisema matunda huonyesha mti ulivyotunzwa vema. Hivyo hivyo maneno ya mtu humjulisha alivyo. Kuna nyakati na kuwa na jicho la wivu la kutizama vitu vizuri na bora. Cheti cha kuzaliwa cha Shaffih Dauda kinaonyesha kwamba amezaliwa 1978, kwa sasa anaweza kuwa na miaka 44, lakini yupo bora na mwenye uwezo wa kufikiri kuliko vijana wengi katika masuala ya michezo, wasio na uwezo wa kutunza heshima zao na kuchambua michezo kwenye social media. Ukiwa bora unazungukwa na watu bora, na urafiki wa watu bora, na kuzungumza vitu bora. Utamu unakuja. Anayemiliki Shaffih Dauda ni CMG, Godfather katika habari na burudani. Ukweli ni kwamba unatakiwa kuwa na standard ya marafiki kama DC. Si kila mtu anayekuomba urafiki unakubali. Kumbuka, Si kila mtu anaomba urafiki anakubaliwa. Nipo Dar es Salaam, nasema nipo Clouds FM. Na hii hali ya hewa ila sampo ya mchambuzi kama Shafii, hakuna mwenye elimu nzuri, wanadharau sana. Na wasio na elimu na ufahamu hawana mawazo mazuri. Kwenye ufahamu na elimu hawapo na hawana upeo kama wa Shafii Dauda. Shafii ameoa na mwanamke wake ndiye humfanya Shafii ajione mwenye bahati, wakati wazee wengine wanazeeka vibaya. Shafii anazeeka kuwa brother man. It is very simple to be happy, but it's very difficult to be simple. Yes or not. Na akasisitiza, ina maana bado akagusia zile zile habari za wanawake na stuff kama hizo. Ni kitu kizuri kumpongeza mtu akiwa hai, ni kitu kizuri sana kumsifia mtu akiwa anakuona, lakini hakuna kitu kibaya sana kumsifia mtu kwa kuchukua madhaifu ya mtu mwingine. Miongoni mwa vitu ambavyo kiuhalisia hakuna mwanadamu yeyote ambaye anaweza akavumilia ama akastahimili ni pale ambapo zile reference za mtu zinakuwa katika kiwango ambacho unamtumia ama unatumia udhaifu wa mtu mwingine. Kwa mfano, Mwijaku anamtumia mke wake kwamba ni miongoni mwa watu ambao hakuna binadamu yeyote, hakuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akawa na nafasi kubwa kama mke wake, jambo ambalo ni kweli. Mume inabidi ujivunie mkeo, mume inabidi uonyeshe ni kwa namna gani ama ni kwa kiwango gani mke wako amekuwa na thamani kubwa. Iko wazi, unasema mpende mkeo ili kwa namna moja ama nyingine na yeye afurahie uwepo wako. Lakini kubwa kuliko yote ni kwamba katika kupenda ama katika kumpenda mkeo, hakikisha basi usiathiri, usiharibu uhuru na nafasi za watu wengine. Kitu ambacho anafeli na kukosea Mwijaku ni kwamba katika kipindi ambacho mambo mengi yana trend, ni kweli ni mtu wa mitandao, ni mtu ambaye yuko mitandaoni, lakini katika kipindi ambacho hakutakiwa sana kutumia familia yake na kuingiza kwenye matatizo haya ni katika kipindi hiki ambacho swala hili ama sakata hili lipo katika vyombo vya sheria, lakini pia linagusa hisia za watu moja kwa moja, ukizingatia Masanja mbali na kuwa comedian na kuwa mtu simple, lakini bado ana kundi kubwa sana la watu ambao analiongoza na ambalo wanaamini kupitia yeye. Yeye ni mchungaji ambaye kwa namna moja ama nyingine lazima kuwe na watu ambao wanajenga imani kupitia yeye. Hivyo unapomchafua ama unapomchafua mke wake, pia anatakiwa kuzingatia kwamba huyu ni mtu ambaye amechunga na anachunga mioyo ama roho za watu. By the way, Masanja amekuwa akiandika vitu vingi kuonyesha ni kwa namna gani hawezi kumwacha mke wake, anampenda mpaka mwisho na mambo kadha wa kadha. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo wanasema hatuwezi kuviogopa, hatuwezi kuvikwepa ni ukweli kwamba kila binadamu anakosea na ana makosa yake. Je, Mwijaku yeye ni mtu kamili sana kuliko binadamu wengine? Mimi sina majibu, nadhani hapo chini unaweza ukawa na comment nzuri zaidi. Hatua TV with you everywhere.